Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ayuha alhabibi almushahid. Nikukaribishe katika kipindi chako cha Kabla Hujalala ukiwa nami ndugu yako wakati kama huu. Nasema tuwe wote pale mpaka itakapofika tamati ya kipindi chetu, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chingine. Ndugu yangu, kuna bado niko na wewe, tunajaribu kuelekezana mambo muhimu. Wakati mwingineo mnaweza mkaona furqa zimeingia katika familia. Kaka aonani na dada yake, dada aonani na kaka yake, mama anagombana na mumewe, yule vurugu, na hata wakati mwingineo mke na mumewe pia wanaingia katika mizozo. Watoto hawaelewani, wazazi hawaelewani, na wakati mlikuwa ni watu wa pamoja, wa kuweza kupanga mambo yenu pamoja, wa kila kitu kukifanya kikawa pamoja. Nini kimeingia? Imeingia hamasa au hamka, watu mpaka hawaonani. Pale mpaka watu wanapokosana hakuna tena kuombana msamaha kama zamani. Kila mmoja ni nunda, kila mmoja ni bwana mkubwa, kila mmoja ana uwezo wa kufanya mambo yake. Chunga sana hali hii inapotokea, na kila mkijiangalia ni nani labda ameingia kidudu mtu kuweza kuwafitini, hamuoni wakati mwingineo, ni nyinyi wenyewe tu. Imetokea huyu kakosana na huyu, huyu akamuunga yule, mkalipuka. Mara nyingi mambo kama haya yanatokana pia vile vile uchawi. Uchawi na wachawi ni watu wabaya sana, wachawi ambao daima hawapendi kuona familia zimetulizana, watu wanaendeleza mambo yao. Daima atatafuta kila njia ya kuweza kuwafarakanisha. Naam. Imekuja aya katika Suratul Baqara kuelezea athari za uchawi na hukumu ya mchawi na uchawi kwa ujumla, lakini pia kuonesha kwamba uchawi yawezekana ukawafarakanisha baina almar'i wa zawji, kati ya mtu na mkewe, kati ya mtu na mumewe, mtu na ndugu yake, ukawa ni furqa nzito biidhnillah, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, haukuwa ni wenye kudhuru kwa idhini ya, isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wachawi wanaweza wakafarikisha, wakawatenganisha, wakaondosha mapenzi baina almar'i wa zawji. Sasa wakati mwingineo tunaweza tukatafuta nini kimetokea, kumbe ni furqa ya uchawi wa kufarikisha ambao umeweza kuwekwa. Mwingine anaweza kuikimbia tu familia yake, mtu ambaye alikuwa akipenda watoto wake, akipenda mke wake, ghafla ametokomea, hajulikani kendapo, kapigwa na uchawi wa filamoyo, uchawi wa furqa ambao umemfanya yeye na familia yake hataki hata kuisikia. Kuna mwanamke naye hataki tu kukaa kwa mumewe, hana sababu zozote za msingi na wala hana mtu anayemribuni wala kitu gani, lakini akiwa mbali na mumewe anakuwa ni murtaha, akimuona tu kama amemuona yani kitu cha kutisha. Hii ni furqa na uchawi mzito ambao watu wanafanyiwa. Uchawi yawezekana umefungamanishwa wakati mwingineo na mashaitani katika majini, ambao hawa wanasaidiana wanadamu na majini, madini wale ambao ni wachafu ni mashaitani, na sheitani huyu katika wanadamu, wakatega vitu, ukaangaliwa na ukaweza kuathirika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, uchawi kwa kuathiri ikawa ni furqa. Urahisi mara nyingi katika familia zetu tunapatwa na uchawi kwa sababu hatuna adhkari. Hatuna adhkari sisi, zile adhkari za kuamka, kwa maana baada ya sala ya subhi ukaomba adhkari, ukaleta dua ambazo ni hifdhi za kuweza kukuhifadhi mchana kutwa, hatuna. Hivyo basi mtu anapoamua tu kuja kukujambia usiku, tayari mambo mengine yote yameharibika. Lakini pia wakati mwingineo, nyinyi wanawake mnaokwenda kutafuta uchawi wa mapenzi, mtu hafurahi wakati mwingine kuona au kusikia wewe unakaa na bwana fulani, unakwenda kwa mwenzako kwenda kumwambia nifanyie nimkamate mume wangu, mume wangu awe ala qabdhati, nimemshika. Lakini pia wifi yako anakuja hapo hapo, mfarakanishe mwanamke huyu na mumewe. Mganga anaangalia pochi yako tu, unapotoa mwenzako atoa pochi kubwa, na ile dawa unazopeleka ili kwa naye karibu, kumbe ndio dawa zinazowafarakanisha. Wakati mwingine kuna mambo tunayofanya, mmoja mwenza wako akiwa ni mtu wa adhkar, lazima tumtatenganishwa kwa sababu batili na haki havikai pamoja.
Wanawake wanafanya uchawi mwingi sana katika sehemu ya mapenzi, ili hali hawajui kuwa uchawi mkubwa unaotakiwa ni wewe mwenyewe tu kujibadilisha kwa dumu na adhkari zako, ukaendelea kuwa vizuri, utakaa vizuri. Wanawake wanathubutu mpaka wakati mwingine kuwalisha waume zao vitu vichafu, vitu vibaya, vitu ambavyo yeye mwenyewe pia hawezi kuvila. Kuna uchawi unaitwa tiwala au Kiswahili tunauita limbwata. Ni uchawi mchafu mno wenye malengo yanayosemekana ya kumkurubisha mumeo akupende zaidi kuliko watu wengine. Mche Mola wako. Limbwata, mtu anaweza akachukua nyama akatembea nayo sehemu yake ya siri, nyama ameichoma akakaa nayo kutwa nzima, akitoa anajisaidia, anarudisha mpaka mwishoni, alafu yachukuliwa tena ile ikapashwa moto. Ah, babe sheghele, umetoka kazini umewekewa na kachumbari pembeni, kumbe ni nyama chafu ambayo imewekwa sehemu chafu, ukaila wewe bila kujijua, wakati huo umenuiwa kweli kweli bila mwenye kujitambua. Lakini si hapo, watu wanaenda mbali zaidi. Tuweni makini sana tunaokula katika migahawa. Migahawa ina mambo mengi sana yanayofanyika, mengi mno. Siku moja rafiki yangu ameniona nikila mbaazi zile pamoja na maharage yale ya kukata wanaita wenyewe, nikila mahala fulani na napapenda kwa kweli. Nilikuwa nikitoka nyumbani au nichukue nipeleke nyumbani, au wakati mwingine unawahi kazini nachukua pale naenda kula au nala pale pale. Ananiambia shekhe, pale usile tena. Vipi? Ananiambia yule mwanamke alikuwa ni mke wangu, niliishi naye, lakini kuna vitu vibaya sana alikuwa anavifanya kuhusiana na zile mbaazi. Ananiambia zile mbaazi zinaagizwa na watu, mbaazi ziko Tanga, watu wa Dar es Salaam, mtu anywi chai mpaka mbaazi zitoke Tanga na gari ya kwanza. Vipi? Anasema huwa tunalala na wakati wengine tunakutana kimwili na ahli yangu. Asubuhi tukiamka kuswali alfajir, ndio muda sasa wa kuunga zile mbaazi na tui lile, tui bubu wenyewe wanaliita. Kwa hiyo pale yeye huamka akachukua beseni akajiosha sehemu zake za siri, yani ule uchafu uliokaa usiku kucha akautia kwenye beseni. Akishamaliza hapo, maji yale ndiyo yatakayochanganywa na mbaazi mnazokula nyinyi, kwa maana na tui, au ndio yatakayokamulia tui, halafu yale nyinyi ndio mnaopewa kuweza kukula. Kwa unaenda kuona kwamba kila siku mnapenda kwenda kwa sababu ni uchawi wa wazi na uchafu unaofanyika. Wapo wale wanaotengeneza majuisi pia wakayatia makohozi wakati wengineo. Wewe unaona kuwa juisi ni tamu, kumbe mwenzako ameichanganya na kohozi, huku akiambiwa kwamba na mganga, asubuhi unapoamka kabla hujapiga mswaki, chukua kidawa hichi kitafune, mate mate unayoyatoa tia kwenye guduria lile ambayo utatengenezea juisi. Kila siku wewe wala juisi tamu, kumbe ni juisi ya makohozi ya mtu fulani, nyumba fulani, busak. Mtu anatema makohozi anayatia, anayapiga, unakula. Tuwe ni makini sana na migahawa tunayokula. Uchawi unatupata katika njia mbalimbali. Uchawi yawezekana pia ikawa ni matabana, mtu amekaa na madudedude yake akayafunga funga, akakuita mahala ambapo sio pazuri, huku akisema maneno yake, au akakufunga ukaenda ukatiwa kaburini. Kama alivyo huyu aliyelala, kama anaweza kuinuka, haya ni muone Yusufu kesho ende kazini. Sasa maneno yale ya matabana mabaya, sehemu kama ile ambayo, kwa sababu uchawi ni vitu vya kutisha. Wakati huo anafanya hivi, inaweza kuwa ni saa 8 au saa 9 usiku makaburini, sehemu ambako unajua makaburi ya Afrika yalivyo, ni sehemu kwenye misitu ya kutisha, yuko uchi wa mnyama. Yani mtu huyu haogopi mchawi, ni jasiri asiyeogopa. Wakati huo akishazika, akishafukia kule kufukia ule mchanga, lazima pia afukie kwa makalio. Hajui pale anapoweka makalio yake pana nyoka, hajui pana chupa, hajui pale palipo atang'atwa na nge, hajui, kwa sababu ni jasiri kweli kweli, atafanya vile. Mchawi ana roho mbaya sana, na huu ndio mtihani tuliokuwa nao. Lakini pia watu wanasafiri kwenda kwa hawa wachawi. Mtu yuko tayari kufanya chochote. Mtu anatumwa aende akachukue kiungo cha maiti, Allahu musta'an, mtu aliyekufa. Wewe ukienda pale mochwari, ukifika mwenyewe unaogopa. Leo mtu anakwenda anamfukua maiti, anamkata kidole, au anacheza na watu wa mochwari. Nyinyi watu wa mochwari, mcheni Mungu wenu. Anakwenda pale ana kisu chake au ana bolti kata lile, dakika moja tu jimkasi kubwa lile, ndaa, kidole kimekatwa, unaletewa kidole cha maiti, unaenda kufanyiwa. Wengine pia wanakwenda mbali kwenye kuosha maiti, yale maji yale ya mfuo, ya ufuo, Ufuo wenzetu wa Kenya wanasema ni kule ufukweni, sisi tunaita ufuo ni sehemu ya kukamulia au ya kuoshea maiti. Maji yakishaingia kwenye lile beseni, mtu huyo na kijichupa chake. Ah, uchafu huu alioshwa mwenzako uchukue ufanyia nini? Wallahi wachawi ni watu wa ajabu sana. Lakini sasa tufanyaje njia hizi? Tumeshapatwa na uchawi. Mara nyingi tunatibu uchawi kwa uchawi, ndio maana tunapata shida. Uchawi hautibiwi kwa uchawi, uchawi hutibiwa kwa njia za kisheria. Ha? Kwanza tupendeleeni kudumu na adhkari. Na adhkari tunapokaa nazo tuwe na yaqini. Kuna dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu atakayesoma dua hii akashuka sehemu halafu ukapatwa na uchawi. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Soma dua hii, teremka kwenye kijiji, teremka sehemu unakoogopa kwamba hapa yawezekana pakawa pana wachawi, halafu utaona matokeo yake. Lakini unaposoma dua hizi uwe na yakini kwamba Mwenyezi Mungu ndio peke yake, hasbukallah, anakutosha wewe Mwenyezi Mungu. Lakini huku unasoma bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samaa, ukishamaliza washika sikio la kushoto, nasema na nyinyi wenyewe humu ndani, wasoma na nani na humu ndani mna ubongo tu, nisaidieni, nisaidieni. Rijal kan rijal min al-insi yaudhuna birijali min al-jinni fazaduhum rahaqa. Watu wanapojilinda na majini hakuna kinachozidiwa isipokuwa ni hofu. Kwa hiyo tunaposoma dua hizi na adhkari, hasa adhkari zile za asubuhi na adhkari zile za kulala. Unaposoma adhkari za jioni za kulala zinakuwa ni hifdhi, umejihifadhi na usiku kucha na majini na wanga, vituko vya kuja kujambiwa kwenye pua haviko na vitu kama hivyo. Sio wewe ukachukua jitalasimu ukaliweka tu mlangoni. Talasimu watu watapita, si jikaratasi tu, hata wewe ukiamua walivuta. Sasa waliweka vipi likawa ndo mlinzi lile karatasi? Umeenda mwenyewe dukani kununua, zafarani umeenda mwenyewe kununua, uzi umenunua, alafu umelitundika mwenyewe, waliogopa time hiyo hiyo. Wewe una akili yani, mwenda wazimu, kwa sababu utaogopaje jikaratasi lile ambalo haliwezi kusaidia chochote? Kwa kikubwa tunachotakiwa ni zile adhkari, tusiwe wavivu. Yani kuna mtu ni mvivu kweli katika adhkari, mvivu, akifika kitandani analala kama gogo, mpaka ameona sasa achukue ile karatasi, ile adhkari aziandike kwenye karatasi. Alivyomaliza akaziweka kwenye ukuta, akitaka kulala agusa pale ukutani, haya nyinyi adhkari, nataka nilale, jisomeni. Yani huu ni uvivu wa hali ya juu mtu aliyokuwa nao. Jua ndugu yangu uweze kupata hifdhi. Pia tahadharini sana na mapicha mnayoyabandika kwenye majumba yenu. Haya yanakurubisha mashaitani na kuwafukuza malaika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.